Mtakwambia Lulu.
Yes, naam.
Naam, ama amefika kwako amebisha hodi.
Karibu.
Karibu. Chooni mathalan ashakumsima tu msalani. Amefika mlango, ima ubisha umejaribu kusukuma. Aliye ndani.
Oh, haitikii.
Hawezi kuambia ngoja kuna mtu
Nanuka nini?
Na cha kushangaza anayefanyiwa anasema pole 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 anaondoka.
Hai, sisemi kitu.
Naam, kwa kweli ni ushirikiano mzuri tu sana Lulu, ushirikiano sawia na mkono na macho, manake mkono ukiumia macho hutoa machozi.
Na kwa hakika mtazamaji, na huo mkono ndio hutumika kupanguza macho. Naam, Rashid Abdalla, karibu kwenye Nipashe Wikendi na ujisikie uko nyumbani.
Naam, nishafika nyumbani, maanake anasema ukiona gazeti limechanwa jua lishasomwa, na daima ukiona zinduna habari.
Na habari papo.
Huyu mwingine anaenda one. Kabla wafanye hivyo 30 minutes, mshamaliza tu watu wao na mnakaa mko safi. Kwa hivyo usiku mnalala kama ndugu na dada, na watoto hawatawahi jua kama kuna kitu inaendelea.
Changamoto zipo, manake wakati tunaposoma habari, kwanza nipongeze, hatujaulizwa maswali kama hayo, you're the first one, but changamoto zipo. Zipo in what sense? Kila mtu anawaangalia na jicho la tatu, anataka kujua wa kweli leo wamekosana. Wajua kuna wakati mwingine tunasoma labda taarifa za huzuni back to back, huwezi smile wakati huo, so unapata mtu anasema leo kweli hawajapatana, wamekosana leo hawaja.